When I thought about what I pray for you.
Kuna mambo mengi yalikuja kwa moyo wake wakati alikuwa anaombea.
But I have three things that I want you to leave with today.
Kuna mambo matatu nataka ukiondoka hapa ondoka nazo.
So we'll have a quiz at the end.
Tuna maswali ya kuulizana mwisho.
See who can remember the three things.
Tuone ni nani atakumbuka haya mambo matatu yalikuwa. Tuna maswali ya kuuliza baada ya hapa, tujue ni nani anakumbuka mambo matatu.
So the first, before I start telling you those things, I want to tell you about a necklace that I'm wearing.
Kitu cha kwanza nataka kuambia juu ya hii shanga ambayo amevaa kwa shingo.
So this was given to me by my husband's parents.
Hii shanga alipatiwa na wazazi wa mume wake.
On one of them it says Anna.
Moja ya hizi vitu inasema Anna.
Some of you met Anna. Raise your hand if you met Anna in 2008.
Na kina nani kulikutana na Anna 2008?
Some of you know Anna.
Kina nani walikutana na Anna mtoto wa Emily?
Yeah? Then another one says Taylor.
Ya tatu kaandikwa Taylor.
Some of you may have seen pictures of Taylor.
Wengine wengi mmeona picha za Taylor akiwa mdogo.
He's 6 years old.
Ni miezi miaka 6.
Anna is 9 years old.
Anna ni miaka 9.
The other pendant says COK,
Hiyo ingine ya tatu ni COK.
because I want you to know that I love you like my children.
Atataka kujua
So many times people look at my necklace and they say, hey, you only have two. Why do you have three?
watu wakiangalia chini yake wanasema uko na watoto wawili, mbona uko na watatu?
And then I get to tell them about you.
Na hiyo ndio nafasi anapata kuongea juu yenu sasa.
And I want you to know it is so special because I love you very much.
Nataka kuambia ni kitu
So when I think about what I pray for you, I'm going to tell you the first thing.
Na wakati naombea nataka kuambia jambo la kwanza.
The first thing is inspired by something that my brother prayed for my daughter when she was born.
Ni jambo ambayo ndugu yake aliombea mtoto wake wakati alizaliwa.
Let me read to you the words that he wrote.
Wacha niwasomee mambo ambayo ndugu yake aliandika.
He said, I have been compelled to offer you my prayers
Imenibidi nipeane maombi yangu kwako.
because I asked friends and family to send us prayers that we were going to make into a gift for Anna.
Kwa sababu tulikuwa tumeambia marafiki na madugu watulete maombi kwa kutengeneza sadaka kwa sawari kwa sababu ya Anna.
And so he said, so what should I pray for you?
Akasema, ni nini nataka nikuombee?
He said, I could pray that you would grow up in a world that knows peace, justice, and understanding.
Nataka ukue katika dunia ambayo inajua amani, justice, amani, upendo na haki.
I could pray that you would be healthy, beautiful people
Nataka mkuwa wakubwa mkijua nyinyi watu wazima, wa ajabu.
in a healthy, beautiful place,
Na sorry,
environment like where you are.
na mnaishi mahali pazuri na pazuri pa ajabu.
I could pray for this or that.
Nikaombea mambo haya ama yale.
But all these things only reflect the world's perspectives and opinions,
Haya yote yanaonyesha dunia vile ilivyo na mambo tofauti.
and they cannot predict who you will be or what your future will be.
Hayawezi kutambua mwisho wa wale maisha yako baadaye itakuwa wapi.
He says, what I can pray for is as simple as it is universal,
Mambo ambayo nitakuombea ni rahisi na ni kama ya dunia nzima.
that you will know God.
Na kwamba umjue Mungu.
And he said, from there, all the details will fall into place.
Baada ya kumjua Mungu, mambo mengi yote yatakuwa vyema.
My prayer is that you will know the Lord as your shepherd
Ombi langu la kwanza ni kwamba ujue Mungu kama mchungaji wako siku zote za maisha yako.
all the days of your life. You are his beloved child.
Wewe ni mtoto wa Mungu wa mpendwa.
I want you to know the still waters,
Nataka ujue kwamba bado kuna maji.
to fear no evil,
Usiogope maovu.
to enjoy the feast that he has prepared for you,
Furahia sherehe ambayo amekuandalia.
and to know God's comfort, goodness, and mercy for you.
Na kujua upendo wa Mungu na uzuri wa Mungu kwako.
So my first prayer is that you would know God.
Ombi langu la kwanza, mjue Mungu.
My second prayer
Ombi yake ya pili,
is I want to tell you a story about when I was here in 2008.
anataka kuambia hadithi wakati alikuwa hapa mwaka 2008.
Pastor Colin has a wonderful place that he started in 1991 called Prayer Mountain.
Kuna mahali Pastor Kaleng alianza mahali pa maombi kule mlimani.
Raise your hand.
Nani anakumbuka mlima wa maombi?
Who's been there?
Nani amewahi kupanda mlima wa maombi hapo Nakomekui?
Yes? It is a powerful place
Ni mahali pa ajabu.
because it is set apart for the people of God to come and pray.
Kwa sababu imewekwa kando, imetengwa kwa sababu ya watu wa Mungu kwenda kuomba.
2008,
Wakati tulikuwa hapa mwaka 2008,
we went up with Joshua and Pastor Colling and my mom and Anna and my friend Catherine.
walienda kule mlimani Joshua, Emily, Pastor Kali, mama yake na mtoto wake Anna.
And we all had some time to pray.
Sisi wote tulikuwa na nafasi nzuri ya kuomba.
Now, Anna was little.
Anna alikuwa mtoto mdogo tu, hakuwa anasoma wakati huo,
She couldn't read yet, but we had a Bible to give to her, and it had wonderful pictures in it.
lakini tulikuwa na Biblia tukampatia, na ilikuwa na mapicha nzuri nzuri kwazo.
So we all split up and were taking our time to pray.
Kila mtu akaenda mahali pake akachukua nafasi ya kuomba,
And she had her favorite stuffed animal with her.
na alikuwa na mnyama wake ambaye alikuwa amebeba sana, puppy, doli ya puppy.
It was a puppy. So there she is with her Bible and her puppy.
Alikuwa na Biblia yake na doli yake ya puppy.
And I'm praying that God would speak to her even though she couldn't read.
Na akaomba kwamba Mungu aongee na Anna hata kama hawezi kusoma,
Because she's heard about God's love all of her life.
because ameona upendo wa Mungu maisha yake yote, kama vile nyinyi wengine wote mmekuwa mkiona.
Just like many of you. But I wanted her to know it for herself.
Alikuwa anataka Emily na Anna mwenyewe amjue Mungu.
So after a little while, I went over and I asked her, Anna, did anything stand out to you during your time?
Baada ya muda mfupi akauliza Anna, kuna kitu imetendeka kwako mchana huu wote?
And she starts flipping through the book very carefully.
Akaenda kufungua Biblia pole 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 pole.
And she turns to this page,
Akakuja kwa hii sehemu hii,
and there is a picture of a little girl
kuna picha ya msichana mdogo
running to her father.
akikimbilia baba yake.
And she said to me, she said, Mommy, this is me.
Akaambia yeye, akasema, mama, huyu ni mimi, huyu ni Mungu.
This is God. And she said, now she was little,
Akasema wakati huo Anna alikuwa mdogo sana, akajua.
but she knew. She said, Mommy, I'm running to God and not away from him.
Akasema, mama, mimi nilikuwa nakimbia kwa Mungu na sio kukimbia mbali na yeye.
And that touched me so much.
Hiyo jambo lilimgusa yeye sana.
I think about this picture every day
Nafikiria juu ya picha hii siku zote.
because it reminds me that we too need to always know that we can run to God.
Hii inatukumbusha kwamba sisi wote tunaweza kumkimbilia Mungu siku zote.
Now, Anna had a time up on Prayer Mountain, and she asked Jesus to come into her heart
Anna alikuwa mlimani akiuliza Mungu akisema, Yesu, ingekuja katika moyo wangu, kwa sababu ya picha hii.
because of this picture, that the Holy Spirit used something like this
Roho Mtakatifu akatumia picha kama hii
to let her know
ya kufanya ya kumjua
that she was his daughter
ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu
and she could always run to him.
na anaweza kumkimbilia yeye.
So that is my second prayer for you,
Hiyo ndio ombi lake ya pili kwenu,
that you would know that you can always return to God.
kujua kwamba unaweza kumrudia Mungu, haijalishi ni nini, kuna neema bado.
No matter what. There is grace. Hosea 6:1 says, Come, let us return to the Lord.
Hii inasema hivi, njooni zote tumrudie Mungu.
Let us acknowledge the Lord.
Kwa sisi tumkubali Mungu,
Let us press on to acknowledge him.
wacha sisi tuendelee kumjua, kumpenda yeye,
As surely as the sun rises, he will appear.
kama vile jua inavyoinuka
He will come to us like the winter rain,
inakuja kwetu kama mvua,
like the spring rains that water the earth.
lakini kama maji yanayobubujika na kunyesha ardhi.
So let's see, who can tell me my first prayer for you?
Jambo la kwanza ambalo alisema ni gani? Alisema ni gani?
Yes, what about the second prayer?
Ombi la pili, ombi la pili,
We run to God, we can return to God.
tunaweza mkimbia kwa Mungu, tunaweza kuja kwa kukimbia kwa Mungu.
Very good. So my third prayer,
Ombi lake ya tatu,
actually, before I say that, I meant to bring a song for you and I left it at the center.
kuna wimbo alikuwa anataka kuwafundisha lakini amesahau kwa center.
So I will read you the words.
Nitawasomea mambo ya huyu wimbo.
It is a song by a friend in Nashville.
Kuna rafiki ya Nashville anaimba,
And it says, I love you today and I love you tomorrow.
anasema nakupenda leo na nakupenda kesho.
And as you hear these words, I want you to hear God speaking them to you.
Nataka mkisikiza mambo haya msikie kama Mungu ndiye ananena na nyinyi.
I love you as deep as the sea.
Nakupenda hata deep chini kwa urefu kama ya bahari.
I love you in joy and I love you in sorrow.
Anakupenda wakati wa furaha, anakupenda wakati wa huzuni.
You can always come home to me.
Unaweza kuja nyumbani kwangu.
There once was a man who found him a treasure.
Sorry.
There once was a man who found a treasure.
Kulikuwa na mwanamke aliyepata kitu cha dhahabu.
And he buried
Ya mtu.
He sold all he had just to own it forever.
Akauza kila kitu ambaye alikuwa nayo ili kwamba awe naye siku zote.
The treasure is you, you see.
Kitu cha maana cha adhabu ni cha dhahabu ni nyinyi.
There once were some sheep safe on a farm,
Siku moja kulikuwa na wanakondoo kwenye shamba.
and one little lamb got loose.
Na wakati mwanakondoo mdogo alipopotea,
The shepherd went out and carried it home.
mchungaji akaenda akachukua na akaibeba nyumbani.
That little lamb is you.
Mwanakondoo huyo mdogo ni wewe.
I love you today, and I love you tomorrow.
Nakupenda leo, nakupenda hata kesho.
I love you as deep as the sea.
Nakupenda kwa urefu kama bahari.
I love you in joy,
Nakupenda wakati wa furaha, nakupenda wakati wa huzuni.
and I love you in sorrow. You can always come home to me.
Unaweza kurudi nyumbani kwangu.
I want you to always hear those words of God saying you can always come home.
Nataka usikize haya mambo ya Mungu ambaye anasema unaweza kuja nyumbani wakati wote.
The third prayer is that you would live a life
Ombi la tatu, kuishi maisha
of love and gratitude
ya upendo na shukrani
in response to God's love for you.
na kumrudia Mungu kwa furaha na kwa upendo wake kwako.
So I have a few verses to share about this.
Kuna sehemu za Biblia ambazo tunaweza shiriki kwa pamoja.
One is from the book of Colossians chapter 3.
Moja katika kitabu cha Colossians na kubwa 3
And it says, so chosen by God for this new life of love,
anasema, kwa hivyo umeteuliwa na upendo wa Mungu kwa upendo wa mpya,
dress in the wardrobe God picked out for you.
umewekwa na umevalishwa kwa vazi la Mungu.
Compassion, kindness, humility, quiet strength,
Upendo, utulivu, moyo ulio mnyenyekevu na kwa nidhamu.
and discipline. Be even-tempered,
Hata kama usikasirike zaidi, tosheka na sehemu ya pili.
content with second place, quick to forgive an offense.
Uwe rahisi kusamehe na makosa,
Forgive as quickly and completely
kusamehe kwa haraka na kwa kabisa,
as the Master forgave you.
kama vile mchungaji, kama vile Mungu anavyokusamea wewe.
And regardless of what else you put on, wear love.
Usihesabu yote kwa sababu ya upendo.
It's your basic all-purpose garment.
Hapa, sorry.
It's your basic clothing.
Ni nguo yako cha lazima.
Never be without it.
Usikae bila.
So in that verse, the first thing that God mentions for you to put on
Kitu cha kwanza ambacho Mungu anasema katika sehemu hiyo ya kwamba uvae ni upendo.
is compassion. Caring for others.
Compassion ni kujali wenzako ama kujali wengine.
And that word means that we see and we feel,
Neno hilo nasema uangalie na uhisi,
and we do something for someone else.
ufanyie wengine pia.
So you all have been blessed. We have been blessed
Sisi wote tumebarikiwa kuwa baraka pia kwa wengine.
to be a blessing. So remember that God has poured his love into you so you can be a blessing.
Kumbuka hivyo. Mungu ameweka baraka kwako ili kwamba uwe baraka kwa wengine.
The verse goes on to say, let the peace of Christ
Ingine anasema wacha upendo wa Mungu ikae katika mioyo yenu
rule in your heart and keep in step with each other
na muungane na wengine
and cultivate thankfulness.
na uite na uwe na shukrani.
And let the word of Christ dwell in you richly.
Wacha neno la Mungu ikae kwako kwa wingi.
Give it plenty of room in your life.
Patie nafasi kubwa katika maisha yako.
And sing your hearts out to God.
Imba moyo wako wote kwa Mungu.
And that is one of my favorite things about coming here. You do that well.
Hiyo ni kitu nzuri ambayo nafurahia sana wakati nakuja hapa, mnafanya vizuri zaidi.
The last verse says, let every detail in your lives,
Wacha kila kitu katika maisha yako,
words, actions, whatever,
maneno, matendo na kila kitu
be done in the name of the Master Jesus.
ifanyike kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Thanking God the Father every step of the way.
Upatie Baba Mungu shukrani siku zote katika maisha yako.
So I think about what true greatness is.
Nikafikiria shukrani za zaidi ni nini?
Some people would say fame
Watu wengine wanasema ni kujulikana, nguvu, mamlaka, ama kuwa na uso nzuri ama mrembo, kuwa na baraka na utajiri.
or power, being beautiful, being wealthy. But I think that true greatness
Na najua ukubwa wa mambo kabisa ama nzuri
shows up when we are humble
inaonekana wakati tunajinyenyekea na kuwa na shukrani,
and grateful, and that that leads to us being generous with our lives,
na hizi inatuongoza sisi kuwa wazuri katika maisha yetu na tunakuwa watumishi.
and that we are servants. So my prayer for you isn't for those things that the world would say.
Mambo ombi Ambaye